So hello guys, kama kawa kama dawa watu wangu wa Liz TV, ni presenter Branson Liz hapo kwenye Liz TV siku zote usiogope. So leo nimetembea upande wa Koyonzo Mamboleo. So Koyonzo Mamboleo nikakutana na mama fulani hapa hivi na nikaamua kuongea na huyu mama niweze kujua ni changamoto gani anaipitia upande wa Koyonzo Mamboleo, kwa sababu huyu mama ukimuona ni mama mkubwa, ni yule mwenye anahitaji akue kwa inahitajika akue kwa boma yake, lakini nimeshangaa sana kumuona ni mama ambaye amepanga. So ningependa tu kuzungumza naye nijue ni changamoto gani ambayo ilimsukuma ndio akaenda kujipata kwa malandi akipanga, anaitishwa kodi kama watu wengine. So mama, ningependa tu kuzungumza mawili matatu kuhusu hii mambo ama changamoto ya kulipia kodi upande wa Koyonzo na ile hali huku ni nyumbani, ni changamoto gani imekusukuma?
Changamoto ilinisukuma mimi kwangu huko Nereki kucha huku nilikuwa pata changamoto, mume wangu akakufa, nikakuwa shaka na watoto hapa na pale, ulinzi ikawa ngumu, nikaona nijipangie ili nijitafutiange watoto wangu mpaka wakawa wakubwa.
Ehe. Mm. Mm.
Saa hii niko kwa changamoto ya kulipa rent.
Mm.
Hapa nimekaa miaka 10 na ulinzi imekuwa ngumu, maisha imekuwa ngumu. Ukiangalia landi yenye naishi ni landi ya matope tu, hati mwenye landi amesema nikuwe caretaker hapa ni yani kulipa tu rent ni shida. Sasa nimekuwa caretaker, hata walipaji wenyewe wapangaji wenyewe kulipa imekuwa shida tu, tunakimbishana nao kwa hii manyumba. Ukiona tu tata alimwachia akaenda Nairobi, na sasa hapa niko na ulinzi gani?
Mm.
Niko na katoto kamekwama hapa, hata kusoma ni shida.
Mm.
Changamoto napitia kupata hata chakula yenyewe ni shida, kuishi ni shida, kupata vile naweza kupata tu hela nilipia katoto kangu ni shida.
Mm. Mm. Mm.
Sasa naomba usaidizi.
Na sasa hizi nyumba mlango moja ni pesa ngapi?
Mlango moja ni shilingi 500 tu,
Lakini shilingi 500 inashinda watu kupata juu hakuna kazi kwa watu.
imeshinda watu pia, hakuna kazi kwa watu.
Na sasa upande wako ungependa serikali kama serikali iweze kukusaidia vipi? Kwa sababu serikali inasema inasaidia wamama wa Kongo, kwa sababu kitu ya kwanza umezungumza pale kuwa mzee wako aliaga dunia, si ni kweli? So wakati mzee wako aliaga dunia, kuna baadhi ya watu walikuja wakazungumza pale, wakasema watakusaidia, watasomesha watoto, si ni kweli? Na baadaye kukaendaendaje wakakosa kusaidia watoto?
Kuna watu walisema watanisaidia kusomesha watoto kama mtoto mwenye huyu sister kasichana kanapata huyo, na vile alisema atanisomeshea kufika form 3 akawacha.
Mm. Mm.
Mwenyewe nikang'ang'ana mpaka akafanya form 4.
Akawacha. Mm. Mm.
Nang'ang'ana kulimia tu watu, mimi sina kazi yenye nafanya.
Mm.
Nikipata makua kama hii nafulia mtu ananilipa hela.
Mm.
Sasa kama yenye nafua hii sio yangu, ni ya mtu, na mpaka nijikakamue nifue ndio anilipe.
Mm.
Akipata kunilipa basi ukifikiria pesa ya kulipa manguo utalipia mtoto kweli?
Mm.
Na kweli kijana alifanya form 4, nilijikakamua kulimia limia watu na kasichana akanishida.
Mm. Oh. So watu wangu wa Liz TV, kama msahau ni presenter Branson Liz. Nakwambia leo kwenye Amani Kenya. So tunatembea tu upande wa Koyonzo, tunataka kusambaza amani Kenya. Na msahau kuwa Amani Kenya tunafanya nini? Amani Kenya tunatembea tukisaidia watu ambao wako kwa maisha ya chini. Tukipata mtu anapitia changamoto, tukipata mtu ako na biashara ambazo hazisongi, tunamsupport, tutamuinua biashara zake. So kwenye Amani Kenya, ningependa tu yule mtu mwenye ako na roho ya utu aweze kuchukua namba ya huyu mama, aweze hata kumlipia rent hata kama ni mwezi mmoja, miwili, mitatu, tutasema ni asante sana. Mama, unaweza peana namba yako pale.
Asante sana.
Peana namba, Wakenya watakusikiza, wengi watakusaidia, utashangaa.
Huyo pale aleta namba.
Namba nani ataleta namba? So watu wangu wa Liz TV, watu wa Amani Kenya, ningependa tafadhali tusaidie huyu mama at least hata tumlipie rent ya miezi 2, tuone kweli anafurahia sana, unaona?
Akubali.
Akifurahia sana, at least watu wataona kweli Amani Kenya, tusambaza amani kwa sababu, unaona? 07 00 16 40 06, tena 07 00 16 40.
00 16 40 06. 07 00 16 40 06.
Hiyo ndio namba ya Amani Kenya. By the way, sambaza amani. Tuko kwa wakati wa kusambaza amani Kenya. So tafadhali kwa hiyo namba, at least huyu mama by jioni akuwa amepokea kitu chenye anaweza kusaidika pale. Na ni vizuri sana nitakuwa natembea eneo hili la Koyonzo. Nasambaza amani kote.